Habari zenu wapendwa wa The Action Cut. Kama kawaida nilivyokuambia, kipindi chetu kinadili na masuala ya entertainment pamoja na wasanii. Kuna jambo moja ambalo liko sensitive sana ambalo nataka nikusanue. E bwana, kimenuka huko Uingereza. Kilichotokea, kuna mdada ambaye anaitwa Redname, ni promoter wa show ambayo aliyoiandaa ingetakiwa ifanyike Uingereza, ambayo ilikwenda kwa jina ya Zari au White Party. Na baadhi ya wasanii wa Tanzania ambao wangetakiwa kuperform katika event hiyo ni Gigy Money na Rayvanny. Siku ya kwanza show ilienda fresh, Zari aliappear, kila kitu kikawa fresh. Inaonekana hiyo promoter alitaka kumzungusha Zari, akamchukulia kama mtoto mdogo, kwa hiyo akawa hajamlipa. Kwa hiyo Zari aliona kama anapiga mishe bila kulipwa. Show hiyo haikuwa ni ya siku moja, kwa hiyo ingetakiwa aende kuperform tena kwa mara nyingine tena. Zari bwana ndiye akawa amechomoa kwenda kuperform. Kwa hiyo katika mitandao kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, wanazungumza hili, wanazungumza hiki. Bwana, sitaki nikuchoshe sana. Naomba umsikilize Zari mwenyewe kwa mdomo wake akizungumza kitu gani kilichotokea.
Jamani, naona vitu vinatembea social media, yani najibu kwa comment hapa na hapa na kule. But let me tell you something, hakuna mtu mwenye anaweza kufanya promo ya show for one month. Nikajibeba, nikawacha watoto wangu, biashara, vitu vyangu vyote nikawacha. Kwanza hapa ni mbali, mjue mbali, nitoke huko nifike hapa nifanye show ya kwanza sijalipa, alafu unaniambia asubiri tafanya hivi na hivi, and I'm going to be okay with that. Kama huwezi kulipa mtu, tafadhali mwambie, naomba dada yangu, nitakufanyia visa, nitakununulia ticket, nataka nifanye show na mimi nipate kitu kidogo, tutafanya hivi na hivi, then I will see if I want to come or not. Lakini kunitoa kwangu alafu naambia Zari, taongea ukifika hapa nitakulipa, alafu nafika unaniambia oh, subiri subiri. Mimi nikikataa kutoka kuingia show ya pili and then you saying oh, Zari amenifanyia vibaya. I think you're playing victim here and stop going around tarnishing my name when you know exactly what happened. You know what you failed to pay. Kama huwezi alafu wewe hapo unaweza kuniona unaniharibia mimi. Mimi huniharibii because kwanza, cha kwanza kabisa mimi I am self-made. Wewe ni promoter, you still need to bring other artists, you need to do other shows. The way you are doing your things, unashinda kunilipa, alafu unasambaza passport yangu na mume wangu, alafu unasambaza chats, professionally, I don't think there's anybody else who wants to work with you. It's not even about me. Yani watu kabisa wataogopa kufanya kazi na wewe. That you should know. Mi uniharibii. Mi nina jina. I've built my name. Wewe bado you getting into these games, you unajaribu games, you don't know how to do it. Unajaribia, don't even sit there thinking unamharibia Zari. Watu wataogopa kufanya kazi na wewe. Okay. Sasa unachukua chati o eti nilikuomba unisaidie kununulia mume wangu ticket. Si kuomba. Hizo nilikuwa hela zangu that you were going to pay me. Yani ulikuwa unaenda kutumia hela yangu kumnunulia. Sasa ifike kuingia show, mimi sijalipwa. Tulifanya Saturday sikulipwa. Unanipa story, unanipa story. Nakwambia mpaka saa 7 usiku namwambia basi hela za Saturday nitapata kesho, lakini naomba nipewe hela za nini? Hela za jana Friday. Saa 7 mpaka inaingia saa 9 asubuhi, like saa 9 alfajiri, I think it's alfajiri, like 3 a.m. asubuhi. Klabu inafunga saa 10, saa 9:30 unaenda sijui wapi, unakusanya kusanya pesa huko chini, unaniletea kama maskini. Unaniletea hizo pesa kama maskini, alafu unaniforce na attitude mbaya, sio kwa vizuri. Zari, hebu maybe pesa zangu ziko kwa account ama imekuwaje? Unanielezea kama mtu tukakubaliana, okay, I'll come and do it. Umekusanya vipesa huko chini, umekuja unanipa attitude. Nikasema like seriously, unanitreat like no, I've been in this country. Mimi wala siku sio like I'm bragging or anything. Nishakuwa huko mara nyingi mpaka hii kwanza hii country ni it's old. Hii country ni nzee mwenzangu, like there is nothing tena kukuja hapa. Mimi naenda Dubai. I don't wanna lie to you. Dubai is like the eat place. Unaona, sasa mtu anakwambia oh sijui nini, mami kuja hapa, I've been here, there is nothing that I want here. Lady Nana, nakwambia kabisa there is nothing that I want here. Mi nishakuja hapa na watoto wangu walikuwa wanachezea Manchester Soccer Academy. I think we used, tulikuwa kwa ndege sana tunakuja hapa, Google it, it's here. Sasa we hapo unaona, no bitch, you don't know who you're talking about. Hebu fanya kidogo ni Google and UK, Google Zari and London and my trips. Nilikuwa nalala huko Marble Arch.
Tiso Mabolach Google, tunakaa one week tunalipa £5,000. Na hizo that time £5,000 mwenzangu just to sleep in a hotel. Bitch, I've had money for a long time. I'm old. Dada, I am old money. New money ndio hawa watu wanapiga piga vidil alafu wanaingilia kwenye social media wanajifanya, oh, tuna hela nyingi nini. I am old money. Old money ndio watu wenye wamekuwa na hela for a long time and they maintain that status for a long time. Mi sio mtu wa kuona leo eti kuna something UK ni babaike sana and all that. I came hata not getting paid is because you spoke to me like a sister. Zari, njoo ukifika nitakulipa. I'm like, ah, huyu mtu namjua. Like I know you as a sister. Nikasema nikifika we'll talk. Mimi, you can ask the people that I've worked with. Nimekuwa Element siku ile. Ask the management of Element. My manager couldn't let me leave South Africa without payment. Waulize. Lakini I was like, no, Gaston, let me go. Like, that's my sister. I know that girl. Alafu sasa hivi ndio unanifanyia hivi, you're all over the place, running around for interviews, unatumatuma watu wanitukane for what? Itakuwa tu umesahau who you are dealing with. Wallahi, umesahau who you are dealing with. I am not new money. Huwezi kufail kunilipa. And let me tell you something kabisa, what she didn't tell you, what she didn't tell you. Nilimpa red card yangu. Akaniambia, Zari, I'm your sister. Hizo hela I can't afford. Akaniambia nisaidie tu because I'm trying to get into this game. Yani wakiona nimeleta mtu kama wewe, like it will grow my CV. Wakasema, oh, Ladina amemleta Zari, it's big. Akaniambia, I'm like, it's fine, I will come. I will come. Nikamfanyia, nikakuja. Sasa hivi nakuona nakimbia huku ma interviews sijui wapi na wapi. Mimi I've slept in some of the best hotels in this country. And that is tangu miaka, like until now I'm still keeping my status. Unaniweka in a service travel lodge where truck drivers and bus drivers are sleeping to rest so they can continue their journeys. Me and this one, mimi nakuachia kama mkubwa wako. Nakuachia kama mkubwa wako. We can only grow if we learn to accept our mistakes. Ukikubali makosea, like nimekosea hapa na hapa na hivi, hapo you can grow. Lakini wewe kila saa ukijionaga wewe ndio wewe, huambiwi kitu, you always right, or you don't own up to your mistakes, or you're not even sorry, or you don't even apologize, you cannot grow. You cannot grow. Hayo yote imetokea kwenye club because ulinipa attitude, unaletea pesa umetoa huko chini, unaletea attitude, alafu you just throwing that money on bed. I'm looking at you and my husband is like, no. Nikamwambia kina Rayvanny and Gigy Money guys na Luish, nikamwambia, you know what, you guys go. Just go and do this. This has nothing to do with you. Mimi nakaa hotelini, but you guys go. Wakatoka. Siku, I didn't refuse anyone. Wallah. Kasam, ask nani huyu? Ray and Luish, I told them go. Duniani hakuna mtu mwenye anayejua yote, hakuna mtu mwenye akili nyingi sana. Ndio maana hata marais wanakuwaga na presidential advisors. Yani rais anaweza kusema, no, Russia is coming for us, let's hit. Ma presidential advisor wakamwambia, if you hit, hii ndio itatokea matatizo. So what I'm trying to say that if kungekuweko problems, we would have sat down and discussed it, because for me the only reason sikutoka in my room, it's because there was no payment. There was no payment. Nilifanya show ya kwanza, alafu ya pili nikajua tu after ya pili tukifanya kesho nitapata story, itaishia hapo hapo. But if you had sat to me kutoka South Africa to say, Zari, I don't have money, I cannot afford you, but I want you to help me as a sister, maybe ningesema basi unamuingiza mwanaume kwa mume wangu kwa vitu vya kijinga. Sikukuomba. It was my money that you were buying his ticket. Maybe part of us. Sasa wenye mnaingilia hii vita kama hamnielewi, unajua kwa kizungu wanasemaga kuna three sides of a story. Kuna her side, kuna my side na kuna the truth. Okay? Sasa wenye wanaingilia mnataka tu kuropoka because you want likes na mafollowers na wenye wanatukana. Nishawaambia there is no new word. Dictionary haijatoa matusi mapya, ndio yale yale, nothing new. So mkiingilia hizi vita, sometimes you need to understand which war are you going into. Amna sijui cha timu nani chim. Yani sometimes unasemaga, sometimes mtu ukiwa utumia akili, watu wenye akili ndogo wanachosha, wanachosha. I'm telling you. So that is what happened. Mimi sikulipa.
Nimetoka kuacha watoto wangu, biashara zangu, kila kitu, nafika hapa mtu ananiambia there is no money. I could have done so much in South Africa, I own businesses. Mtu ana promise alafu nafika hapa kuna stories. What would you do? Ungefanya nini wewe? Mimi hapa kwani I don't like this country. It's old. Hapa ni pazee.